Kataza kila mtu kujiamulia kukamata mtu kadiri vile anataka, ile tunakatala yote.
Huyu ni kiongozi wa jeshi la Wazalendo kama unavyoona, jeshi la Wazalendo akitoa msimamo wake pale.
Asante sana. Vijana waje wajiunge, labda Tunasema critère ni moja, mtu mwenye iko na uchungu wa nchi yake,
Anaitwa Amuri William Yakutumba. Amuri William Yakutumba ni kiongozi wa Wazalendo akitoa msimamo jinsi wale vijana ambao wanataka kujiunga na jeshi la Wazalendo na namna ya kuweza kuzuia usaliti, maana kuna wale ambao wanajiunga lakini pia sio kwa lengo zuri la kujiunga na jeshi la Wazalendo.
usivizie kitu kingine, kuwa na uchungu wa nchi yako, sababu yaliyo moyoni mwa mtu utakuta ni siri yake na Mungu wake. Lakini sisi tutakuona wakati tunakukamata, tunakuselektione, alors tutakuangalia kazi utakayoifanya. Usipobakia utasalia ndani ya gereza, ndio kule utaenda kubakia. Alors ile ndio tunapenda kusema, uwe mzalendo wa kweli, ujiunge na CNPSC.
Sasa hapa anatoa msimamo wake kwamba yeye na pamoja na viongozi wengine watakuwa makini kuhakikisha wanaongoza vizuri ili jeshi la Wazalendo na kuhakikisha wanapiga vita sana wale ambao wanakuwa wanajiunga na kumbe hawajiungi wakiwa na nia nzuri.
Tshisekedi anakamata pouvoir, anakuta ile maaccord iko kumeza. Donc l'administration est continuelle. Administration, wakati unakuta déjà projet iko kumeza, wewe unakamata ile pouvoir nécessairement ilikuwa na wewe bakudai sasa wewe. Ndio leo bako nadai Rais Tshisekedi kama akubali ile.
Lakini pia ameendelea kusema kwamba yeye pamoja na viongozi wenzake, lakini pia pamoja na wanajeshi wa Wazalendo wote wako nyuma ya rais, na ametoa kauli ya kumsifia Rais Tshisekedi hapa kwamba Rais Tshisekedi wanampongeza kwa kuto kukubaliana na kukaa mezani na M23.
Ndio maana Rais Tshisekedi alisema kwamba yeye ajue vya M23, ajue maaccord ya M23 ni maaccord walisigner aijue, na hata ikala na M23 kumeza, mwenye atakaa akikala kumeza atakaa kumeza na Rwanda. Ese voilà pourquoi sisi kama vile wazalendo tunaappuyer rais, sababu anabakia na msimamo wa kusema kwamba hatakubali ile.
Anasema tumefurahi, lakini pia sisi tuko nyuma ya Rais Felix Tshisekedi kwa sababu amekataa kukaa mezani na M23, kwa sababu kwa kufanya hivyo kwa kukaa mezani na M23 ni kufanya kuuza nchi mikononi mwa maadui.
Hata kunaweza kuwa watu wengine utakuta watu wa CENCO, watu wa maéglises wanaingilia kati kusema waikale kwenye meza. Hatujue kama wanajua hii maaccord ndio iko nadaiwa kule au hapana.
Anasema rais alikuwa kwenye mikutano huko Angola, lakini pia na sehemu zingine ambazo
Na wengi ni wakongomani wale watu ya makanisa. Alors ile yote ni politique iko napita hapa ya kusema kwamba baingie kwenye meza pour que akubali.
mikutano ilifanyika ya kuweza kutaka waweze kukaa chini na M23, lakini Rais Tshisekedi alikataa, akasema mimi siwezi kukaa na maadui hawa, ni wakola, wanataka kunyonya nchi yangu.
Sasa kule walienda Angola, wanafanya kule mapourparlers, wanaongea na rais wa Rwanda. Tshisekedi panauliza rais wa Rwanda aseme kitu gani wakongomani walikula cha Rwanda walipe.
So anasema Rais Tshisekedi wakati wote anajaribu kuuliza kama Rwanda wanaweza kutushambulia kupitia M23, Rwanda inatakiwa kuongea ni kitu gani ambacho Kongo imekula cha Rwanda mpaka Rwanda anatushambulia.
Ese ndio question ya rais wenu ile. Wakongomani walikula nini cha Rwanda pour que walipe, pour que vita kila siku ku est ya Kongo. Ambao Kagame ko nasema kwamba mimi sina vita na Kongo.
Kama Kongo ina deni na Rwanda, basi Rwanda inatakiwa kuongea kwamba Kongo inadaiwa na Rwanda, ndipo Kongo iweze kulipa lile deni na vita iweze kuisha.
Kongo kuna vita na barebelles yake. Barebelles yake ndio wa M23. Walifanya maaccord, ilifaa ikale kumeza na M23.
Lakini kama Kongo haina deni, hii vita haitaisha.
Rais anakatala hata ikala na coquille vide, anaita coquille vide, hata ikala nayo kumeza.
Lazima waweze kupigana ili kuweza kurejesha rasilimali za taifa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya mkuu ama ya mkubwa wa jeshi la Wazalendo Amuri William Yakutumba.
Ese alors ile ndio habari ya ile tunasema but ya ile vita ni kusema kwamba beko na obliger gouvernement ya Congo, ni vita ya kuobliger gouvernement ya Congo ikubali kuikala kumeza na wale watu wa M23.
Huyo mzee ni mzee mzuri sana, lakini pia ni wazee wenye misimamo mikali mizuri kuweza
Alors wakati anakubali, mjue kama sisi ndio waperdants.
kufanya sera za uzalendo katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwanza tunaweza kumféliciter Rais Tshisekedi sababu yeye anasimama wima, anasimama wima kudéfendre kabisa nchi, sababu na kudéfendre watoto wa Kongo kwa ile dossier, sababu akikubali tu, mnajua kama mtabakia mu problème.
So unaweza kufuatilia na kuweza kusikiliza hapa nini ambacho amesema kiongozi huyo.
Yeye ni rais wa nchi leo, hatafanya mandat mbili, mandat ngapi zenye anaweza fanya, lakini ataenda tu, lakini ile dossier itabakia mweye ndio mtabakia na problème. Na ndio maana tunaweza kuambia kwamba watu wengi leo wanamcritiquer Rais Tshisekedi kwa ile point, hata tuseme développement, hautafanya développement wakati nchi utanyang'anyiwa. Esi inawezekana? Hakuna développement mnaweza fanyiwa hapa na wakati nchi itanyang'anyiwa. Na ndio maana sisi sote tunapaswa kuangalia namna gani kuporter soutien kwa chef de l'État kwa ile initiative yake ya kukatala ile mambo yote yenye Rwanda yako na muimposer kule, tunapaswa kumwappuyer kwa ile ese. Na pamoja na ile tunasema kwamba jambo lingine ni kusema kwamba vijana wako hapa, vijana wako hapa wengi tu, mjue kwamba vita wakati watu wako napambana vita, watu vijana wanachokaka, hawa wanapaswa kuchoka, wamekwisha kufanya vita sana sana sana.
Kuna watu hapa ambao wanakuwa na mablessures mingi, watu walishapata shida mingi, tulishapoteza mingi ndani ya vikosi vyetu, na nécessairement jeunesse iko. Chef de l'État alilancer appel kusema kwamba jeunesse isimame. Ese Baraka wangapi walisimama? Baraka wangapi walisimama? Wenyewe walisimama ni wangapi Baraka? Ese hatuyaona. Kurépondre appel ya chef de l'État, anasema vijana wasimame, peuple congolais isimame. Kama tukiangalia mzuri, tukiwaza sana vyenye mzee Laurent Kabila alisema kuko maneno mbili aitokake mkichwa changu. Anasema cette guerre donc sera une guerre populaire. Et c'est une guerre populaire, yaani population yote, peuple congolais anapaswa kusimama, kila mtu kwa uwezo wake. Kama uko kijana, simama, kamata silaha, tupambane na ule adui. Kama ule adui anatunyang'anya nchi hapa, ndugu yangu, usizani kama utapata nchi nyingine kama hii. Kule banapenda bacréer nchi mu province tano, nchi province tano, banapenda bacréer ingine nchi, na ile nchi itakuwa inaangaliwa na Watusi. Ese
Kataza kila mtu kujamulia kukamata mtu kadiri vile anataka, ile tunakataa ile. Asante sana.
Umeomba vijana waje wajiunge, labda critère ni gani kwa ule ambaye atakuja kujiunga?
Tunasema critère ni moja tu, ni mtu mwenye iko na uchungu wa nchi yake. Usivizie kitu kingine, uwe na uchungu wa nchi yako, sababu yaliyo moyoni mwa mtu hautajua ni siri yake na Mungu wake. Lakini sisi tutakuona wakati tunakukamata, tunakusélectionner, alors tutakuangalia kazi utakayoifanya. Kama uko bandia, utasalia ndani ya gereza, ndio muda utaenda kubakilia. Alors ile ndio tunapenda kusema uwe mzalendo wa kweli, uje ujiunge na CNPSC.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Antoine Felix Tshisekedi anakamata pouvoir, anakuta ile maaccords iko kumeza. Donc l'administration est continuelle. Administration wakati unakuta déjà projet iko kumeza, wewe unakamata ile pouvoir, nécessairement il faut na wewe bakudai sasa wewe. Ndio leo bako nadai Rais Tshisekedi kama akubali ile. Ndio maana Rais Tshisekedi alisema kwamba yeye ajue vya M23, hajue maaccords ya M23, ni maaccords walisigner haijue, na hata ikala na M23 kumeza. Mwenye atakaa akikala kumeza, akikaa kumeza na Rwanda. Ese voilà pourquoi sisi kama vile wazalendo tunaappuyer rais, sababu anabakia na msimamo wa kusema kwamba hatakubali ile. Hata kunaweza kuwa watu wengine utakuta watu wa CENCO, watu wa maéglises wanaingilia kati kusema waikale kwenye meza. Hatujue kama wanajua hii maaccords ndio nadaiwa kule au hapana. Na wengi ni Wakongomani wale watu ya makanisa. Alors ile yote ni politique iko napita hapa ya kusema kwamba baingie kwenye meza pour que akubali. Sasa kule walienda Angola, wanafanya kule mapourparlers, wanaongea na rais wa Rwanda. Tshisekedi anauliza rais wa Rwanda aseme kitu gani Wakongomani walikula cha Rwanda walipe. Ese ndio kesho ya rais wenu ile. Wakongomani walikula nini cha Rwanda pour que walipe, pour que vita kila siku ku est ya Kongo. Ambao Kagame kunasema kwamba mimi sina vita na Kongo. Kongo kuna vita na barebelles yake. Barebelles yake ndio wa M23. Walifanya maaccords, il faut ikale kumeza na M23. Rais anakatala hata ikala na coquille vide. Anaita coquille vide. Hata ikala nayo kumeza. Ese alors ile njo habari ya ile tunasema but ya ile vita ni kusema kwamba beko na obliger gouvernement ya Congo Ni vita ya kuobliger gouvernement ya Kongo ikubali kuikala kumeza na wale watu wa M23. Alors wakati anakubali, mjue kama sisi ndio waperdants. Kwanza tunaweza kumféliciter Rais Tshisekedi sababu yeye anasimama wima, anasimama wima kudéfendre kabisa nchi, sababu na kudéfendre watoto wa Kongo kwa ile dossier, sababu akikubali tu, unajua kama mtabakia mu problème. Yeye ni rais wa nchi leo, hata fanya mandat mbili, mandat ngapi zenye anaweza fanya, lakini ataenda tu, lakini ile dossier itabakia, mweye ndio mtabakia na problème. Na ndio maana tunaweza kuambia kwamba watu wengi leo wanamcritiquer Rais Tshisekedi kwa ile point, hata kusema développement, hautafanya développement wakati nchi utanyang'anyiwa. Esi vinawezekana? Hakuna développement mnaweza fanyiwa hapa na wakati nchi itanyang'anyiwa. Na ndio maana sisi sote tunapashwa kuangalia namna gani kuporter soutien kwa chef de l'État kwa ile initiative yake ya kukatala ile mambo yote yenye Rwanda yako na mwimposer kule, tunapaswa kumwappuyer kwa ile ese. Na pamoja na ile tunasema kwamba jambo lingine ni kusema kwamba vijana wako hapa, vijana wako hapa wengi tu. Mjue kwamba vita wakati watu wako napambana vita, watu vijana wanachokaka, hawa wanapaswa kuchoka, wamekwisha kufanya vita sana sana sana. Kuna watu hapa ambao wanakuwa na mablessures mingi, watu walishapata shida mingi, tulishapoteza mingi ndani ya vikosi vyetu, na nécessairement jeunesse iko. Chef de l'État alilancer appel kusema kwamba jeunesse isimame. Ese Baraka wangapi walisimama? Baraka wangapi walisimama? Wenyewe walisimama ni wangapi Baraka? Ese hatujaona kurépondre appel ya chef de l'État, anasema vijana wasimame, peuple congolais isimame. Kama tukiangalia mzuri, tukiwaza sana vyenye mzee Laurent Kabila alisema kuko maneno mbili haitokake mkichwa changu. Anasema cette guerre donc sera une guerre populaire. Et c'est une guerre populaire, yaani population yote, peuple congolais anapaswa kusimama, kila mtu kwa uwezo wake. Kama uko kijana, simama, kamata silaha, tupambane na ule adui. Kama ule adui anatunyang'anya nchi hapa, ndugu yangu, usizani kama utapata nchi nyingine kama hii. Kule banapenda bacréer nchi mu province tano, nchi province tano, banapenda bacréer ingine nchi, na ile nchi itakuwa inaangaliwa na Watusi. Ese.